Ukiachana na hayo, kulikuwa na kioja katika kijiji cha Tivani, kaunti ya Trans-Nzoia, pale mwanamume mmoja alipojichimbia kaburi akitaka kujizika akiwa hai. Mwanamume huyo alisema kuwa matatizo ya ndoa baina yake na mkewe yalimsababisha achukue hatua hiyo.
Wenyeji wa kijiji cha Titavi walishangazwa na mwanaume huyu aliyekesha akichimba kaburi lake wakati mkewe na watoto walikuwa wamelala. Baada ya kumaliza kazi yake, alijaribu kujizika mwenyewe huku umati uliofika kushuhudia kioja hicho ukimshangaa. Inasemekana kuwa mwanaume huyo hana akili timamu, huku mkewe akidai kuwa amekuwa akiitelekeza familia yake.
Ndio tumekubali.
Nimejaribu kuongea na hata watu wake wa stage wajaribu kumrekebisha, lakini iwezekani, imekuwa ngumu.
Mwanaume huyo ambaye ni mhudumu wa matatu alisema kuwa alikuwa amechoka na mizozo baina yake na mkewe na akaona njia mwafaka ni kujitoa uhai.
Sapa kwa sababu yangu, kwa sababu ya
Hata hivyo, baada ya kumsihi kwa muda mrefu, alikubali kutoka kwa kaburi hilo.
nikaa tu njaa hivyo, nikaa njaa hivyo.
Tumesema ya kwamba kesho tunaweza tafutako kakondoo kidogo ili tumwage ndani hapo damu kidogo, na tunaitupa ile samadi yake kidogo ndani kusudi ya kwamba hiyo ndizi imee na watoto pia wakae kama hiyo ndizi.
Huyu ni mke wangu.
Mabaya, si ndio? Dhambi.
Ndio tumekubali.
Na ndio.
Mchungaji wa kanisa moja pia alifika nyumbani kwa mwanaume huyo kutuliza hali.